Katika swala la ukame, taarifa pekee ambayo tutakuwa tunaweza kuitoa ni kusema, je, ukame umepungua au bado unaendelea? Kwa sababu wateja wetu na watu wamekuwa wakiona mvua kwa mfano kwenye baadhi ya maeneo zimeanza kunyesha. Kumekuwa na maswali kwamba mvua hizi zinanyesha, sasa vipi mabwawa yetu? Na sisi kama TANESCO mabwawa ambayo yanatuzalishia umeme Kihansi, Mtera, Kidatu, mvua ambazo zinatusaidia sisi ni mvua zinazonyesha maeneo ya Iringa, Njombe, Dodoma, Morogoro, kwa sababu hayo ndio maeneo mvua ikinyesha maji yanatiririka katika mabwawa ya kuzalishia umeme. Kwa hiyo kwa kipindi cha wiki moja tangu ile tarehe 23 katika mabwawa yetu hatujaona mvua za kutosha au mtiririko wa maji wa kutosha wa kuweza kuongeza uzalishaji wa umeme. Na ili tuweze kuwaonyesha swala hilo, tutaonyesha hapa kama mnavyoona kwenye graph. Kwenye graph ni mtiririko wa maji yanayoingia kwenye mabwawa. Kuna bwawa la Kihansi, kuna bwawa la Pangani. Ukisoma juu kule utaona imeandikwa kwa megawatt. Mtiririko wa maji unapimwa kwa cubic mita za ujazo kwa sekunde, lakini unaweza ukazi convert au kuzibadilisha kuzipeleka kwa kiwango cha umeme unaoweza kuzalishwa kwa mtiririko huo. Kwa hiyo ukiangalia utaona tangu tarehe 23 kwa mfano Kihansi info ya megawatt ilikuwa ni 17 megawatt, ikapanda kwenye tarehe 25 mpaka 21, lakini imeshuka 20, 19, 19 mpaka leo mpaka tarehe 1 ni 17.6. Kwa hiyo mtiririko wa maji kwenye Kihansi bado uko una uwezo wa kuzalisha megawati 17, na Kihansi ni bwawa lenye kuzalisha megawati 180. Kwa hiyo tunakosa hapo kama megawati 163 hatuwezi kuzalisha. Kwa hiyo bado mtiririko sio mzuri. Katika bwawa la Pangani hali kadhalika, kule tulikuwa tarehe 23 ilikuwa 13, sasa hivi iko 10, imeshuka. Ukiangalia kina cha maji kwenye nyumba ya Mungu kama unavyoona tulivyotoka kule kwa 685.4, sasa hivi 685.39, imeshuka kidogo. Lakini Mtera ukiangalia hiyo kina cha Mtera kinashuka kwa sababu maji hayajaingia ya kutosha.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.